Mtu ambaye nataka kuongelesha sasa ni mtu anayeitwa William Samoei Ruto, kwa sababu huyu jamaa alikuja akadanganya wachungaji wetu hawa. Sasa hawa wachungaji wanamuona akitukanana, na hakuna mtu aliyeokoka ambaye anatusi wengine, si ni kweli? Mmemsikia akisema kwamba watu wengine ni wajinga, eti hawana akili. Nataka nikwambie William Ruto, akili zako za kuua watoto, sisi hatutaki hizo akili. Wewe kaa na hizo akili. PhD yako ya kuharibu uchumi, sisi hatutaki. Kaa na hiyo PhD yako, utokomee mbali, uende huko kwako ukapeleke PhD ya kuharibu uchumi. Mara tena tumwambie hivi kwamba watu, na ni vizuri wachungaji muombe, kwa sababu William Ruto ni binadamu na binadamu hugonjeka, na magonjwa ni ya aina mbili. Kuna ugonjwa wa kimwili na ugonjwa wa kiakili. La sivyo, kama mtu si mgonjwa wa akili, labda anavuta bangi mahali na kuanza kuona picha zingine. Manake akituambia Singapore, hiyo si ndoto, hiyo si ndoto, hizo ni ndoto za kuogofya. There is a very big difference between a vision and a hallucination. And President Ruto must be suffering from some hallucination of a kind. And that is why I appeal to his doctors, his medical staff, to look at his mental health. You cannot be telling us, you cannot be telling a patient in Kenyatta who has not had a meal that you are taking them to Singapore. Kama acha wagonjwa pale Kenyatta wapate chakula kwanza. Kama unatuambia kuhusu Singapore, leta pesa katika shule zetu na uache udanganyifu. Kama wewe unataka kutupeleka Singapore, ujue Singapore ilitokea kwa sababu hakukuwa na ufisadi kule. Wewe ufisadi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kenyatta National Hospital collects an average of 60 million Kenya shillings every day. But Kenyatta National Hospital receives the same, collects the same through a paybill account that goes to the national government. The national does not release any funds. Tunapoongea sasa hivi wagonjwa Kenyatta hawapati hata chakula. Wagonjwa Kenyatta hawapati hata matibabu yale ya kule laboratory. Na mtu anatuambia ati anatupeleka Singapore. Aciari mwekuo. Mwekuo. Nĩ mũciari ũrĩkũ wĩna mũtwe ũngĩra mwana wake atĩ nĩakamũgũrĩra ndege rũciũ na mwana ndarĩ ararĩa irio? Mũndũ ũcio tũrĩ o hamwe. Tũrĩ o hamwe. Nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ũngĩra mwana wake atĩ nĩekũmũtwara thukuru ĩrĩhagwo 800,000 o mweri, I mean o tamu, na mwana ũcio uniform nĩ ndarũku? Mũciari ũcio no tũkorwo twĩ hamwe? Ndio sababu tunasema wachungaji wetu waombee rais wetu sana, ikiwa kuna kitu ambacho kinamsumbua apate kupona ili aweze kuendeleza nchi yetu vile inavyofaa. Na mwisho tumwambie William Ruto awachane na siasa ile ya kuku. Ni muda kukuwekaga kuku akitaga yai kila mtu lazima ajue. Oh, nimetaga yai, kuja nimkule, nyinyi ndio anawalisha. Nyumba unatujengea nyumba 120. Murang'a ina watu milioni 1, halafu kila siku natuambia nimejenga nyumba, nataka kuwajengea soko, nataka, na shuleni hamna chochote. Tunamuomba awe kama ng'ombe ambaye hulisha jamii nzima kwa maziwa na maziwa kwenda kuuzwa na hasemi chochote. Hayo ndiyo maombi yetu tu leo hii. Na niĩ nĩ mwĩndiaragia siasa mathiko-inĩ kana handũ ta haha mau maimo manĩrĩra, na nĩngũhoya mũnjiguĩre tha na mũnjohere.